Habari gani mwana michezo mwenzangu, popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa hizi za kimichezo kama ilivyo kawaida yetu, kuhakikisha kwamba tunakupasha kila kinacho happen na kila kinachotokea katika anga la michezo. Na hii hapa kile kilichokuwa kinasubiriwa kwa siku nyingi kuhusiana na draw ya makundi katika timu ambazo zimefuzu hatua ya makundi la ligi ya mabingwa barani Afrika CAF, na tayari draw imeshakwisha kuchezeshwa na kila mbabe ameshakwisha kumjua mbabe wake. Young Africans nani atakutana naye katika hatua ya makundi? Basi taarifa zote tunazo hapa, lakini sambamba na Simba Sports Club nani atakutana naye katika hatua ya makundi? Basi nikwambie kwamba taarifa zote tumekukusanyia hapa katika channel yako pendwa ambayo nakuletea taarifa hizi za kimichezo. Nikusihi sasa tusambae sote sako kwa bako katika dakika zote ambazo tutaketi hapa kukupasha yale yote ya kimichezo ambayo tumekuandalia katika siku ya leo. Ni taarifa mjarab kweli kweli ambazo tumeziandaa katika siku ya leo ambazo wewe mwanafamilia unahitaji kuzijua na unahitaji kuzipata katika channel yako pendwa hii hapa ya HNT Media. Lakini nikukaribishe kwa wewe ambaye ndo kwanza ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi hapa. Basi nikwambie umepitwa na taarifa zetu nyingi sana. Ili sasa usiendelee kupitwa na taarifa zetu, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo. Kwa kufanya hivyo, kutakufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tunazokuletea kila siku, kila wakati. Utazitazama taarifa zetu ukiwa sehemu yoyote ndani ya Tanzania, hata nje ya mipaka ya Tanzania, utazitazama taarifa zetu pasina shaka, pasina shida yoyote kabisa, kama ilivyo kawaida yetu kukupasha taarifa hizi za kimichezo. Na basi twende tukazitazame taarifa ambazo tumekuandalia hapa katika anga la michezo siku ya leo, ambapo naambiwa draw ya makundi imeshakwisha kuchezeshwa tayari. Young Africans amekwisha kupangiwa group lake ambalo atakwenda kukutana nalo katika group stage hapa ligi ya mabingwa barani Afrika. Na sambamba twende tukaziangalie timu tatu ambazo amepangwa nazo Young Africans akiwa timu ya nne kutoka Tanzania na Afrika Mashariki ambayo inaiwakilisha vyema nchi ya Tanzania katika ligi ya mabingwa barani Afrika na katika hatua hizi adhimu kabisa, hatua ya makundi ambapo katika nchi ya Tanzania na ligi kuu Tanzania timu mbili kwa maana ya kuiwakilisha Tanzania katika ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia timu mbili kuiwakilisha Tanzania katika ligi ya shirikisho la mabingwa barani Afrika CAF, kwa maana ya Azam na Singida Black Star kwa ligi ya shirikisho la mabingwa barani Afrika, lakini ligi ya mabingwa barani Afrika utamkuta Young Africans sambamba na Simba Sports Club ambao tayari wababe wao katika hatua ya makundi wameshakwisha kujulikana. Bana, moja kwa moja katika grupu B ambapo Young Africans anapatikana, amepangwa na Al Ahly kutoka Misri, lakini pia Young Africans mwenyewe akiwepo katika grupu hilo, lakini ikiwepo JS Kabylie ya Tunisia, lakini pia ikiwepo AC FAR Rabat ya Morocco. Moja kati ya virabu ambavyo vinafanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia ligi zao za ndani tukiangalia AC Kabylie ambaye katika ligi kuu yake huko Morocco hajafungwa wala hajapoteza mechi yoyote. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba grupu ambalo amepangwa nalo Young Africans inahitaji moyo. Lakini good news ni kwamba Young Africans ataanzia ugenini katika mechi zake na atamalizia nyumbani, hali kadhalika na Al Ahly ambao katika group lao ni top performance. Tunaweza tukasema ni timu ambazo zinafanya vizuri ambazo zimewekwa katika nafasi mbili za juu. Hapo utamuona Al Ahly pamoja na Young Africans kutoka Tanzania. Moja kati ya vitu vikubwa ambavyo kila mtu alikuwa anatamani kuvijua na alikuwa anatamani kuona klabu yake Young Africans itaanguka katika mikono ya nani, na tayari sasa taarifa hizi ambazo tumekuletea hapa za uhakika kabisa ni kwamba tayari Al Ahly, Young Africans, AC JS Kabylie pamoja na AC AS FAR Rabat ya huko Morocco tayari zimeshakwisha group moja ambalo watakutana katika hatua ya makundi. Wawili tu ndio watakaohakikisha kwamba wanasonga mbele katika hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni ndoto kubwa kwa upande wa klabu ya Young Africans ambaye alikuwa anatamani kufika katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia alifanya hivyo kwa kuhakikisha anawatoa nje River Striker ya Malawi na kuhakikisha kwamba anatinga katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo tayari makundi yameshakwisha kupangwa na hivyo ataanzia ugenini. Basi kinachofuata ni ratiba ya CAF ambao wataitoa kujua ni kwamba nani ataanza na nani ataanza, ni tarehe gani na siku gani, mwezi gani. Basi nikwambie kwamba taarifa zote utazipata hapa hapa, tutakuletea hapa ili uweze kujua ni nini ambacho kinakwenda kuhappen na nini kinachoendelea kunako anga la michezo, hasa katika Young Africans ambao tayari wameshakwisha kuwajua wapinzani wao katika hatua ya makundi huko ligi ya mabingwa barani Afrika CAF. Na moja kwa moja sasa tuiangazie klabu ya Young Africans ambayo imekuwa ikiimbwa na kila mtu amekuwa akizungumzia kwa namna tofauti kutokana na mwenendo wake na kiwango chake ambacho anacho. Ni je, ataweza kwenda kufanya makubwa? Atakwenda kukabiliana na Al Ahly ya Misri, atakwenda kukabiliana na JS Kabylie ya Tunisia, atakwenda kukutana na AS FAR Rabat ya huko Morocco. Hizo ni moja kati ya maulizo ama hizo ni moja kati ya maswali ambayo unaweza ukajiuliza, lakini pia majibu ukaiacha kwenye comment hapo. Unaweza ukaacha katika comment hapo, katika comment section, alafu sisi tutakuja kupita nazo comment zote. Niandikie unachokiona kwamba Young Africans atatusua hapo katika makundi hayo ambayo katika timu hizo ambazo wamepangiwa nazo katika hatua ya makundi, Young Africans atapenya. Lakini kwa upande wa klabu ya Simba ambaye pia ameangukia katika mikono ya Stade Malien ya Mali, lakini pia ameangukia katika mikono ya Petro de Luanda ya huko Angola, lakini pia akaangukia katika mikono ya Esperance de Tunis ya Tunisia, moja kati ya makundi dume kabisa ambayo yamekwenda kupangwa na timu za kutoka Tanzania ambazo zinawakilisha Tanzania katika ligi ya mabingwa barani Afrika, tayari wakisha kwisha kupangiwa magrupu yao. Young Africans group B, lakini pia Simba Sports Club group D. Unaweza ukaona kabisa group C, unaweza ukaona kabisa kwamba ni nini ambacho kinakwenda kuendelea. Lakini the good news ni kwamba hawa wote mara baada ya kutangazwa ama mara baada ya kupangiwa makundi na kuzijua timu ambazo wanakwenda kukutana nazo, uongozi wa klabu Young Africans kupitia kwa kocha wao walikuwa na mengi ya kuzungumza kuelekea katika hizo mechi ambazo zinawakabili hapo mbele na kuwajua wapinzani wao. Walikuwa na mengi ya kuzungumza. Wamezungumza nini hasa kocha, hasa Pedro Gonçalves ambaye amekuwa na mengi ya kuzungumza mara baada ya kuwajua wapinzani wake katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Nini alichokizungumza? Basi nikwambie kwamba endelea kuseleka nasi katika update zijazo. Tumekuletea hapo na tumekuwekea mazungumzo yote ya kiongozi mkuu wa klabu ya Young Africans kwa maana ya rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said, lakini pia kocha Pedro Gonçalves ambaye amekuwa na mengi ya kuzungumza mara baada ya kuwajua wapinzani wake ambao watakwenda kukutana nao katika ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya kupangwa kwa makundi kwa draw hiyo ambayo imechezeshwa huko South Africa, ambako imechezeshwa draw ya kuwajua wapinzani wao katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika CAF. Bana, nikusihi kwamba endelea kuserereka nasi na endelea kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Instagram ambapo utatupata kwa jina la HNT_media_TZ, lakini pia katika TikTok utatupata kwa jina la HNT Media TZ. Hapo utaweza kupata taarifa zetu za kimichezo ambazo zinakujia kila siku kila wakati. Hii hapa ni HNT Media na mimi langu jina naitwa Dio. Tukutane katika update zijazo. Bye bye.